Juu.
Come on.
Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu. Uumbaji na ukusifu, watakatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Oh yes. Muumbaji mtakatifu mwenye enzi, tunakubariki na kukuinua wewe unayestahili. Karibu Yesu tuhudumie. Karibu Yesu tuhudumie. Karibu Yesu tuhudumie. Karibu Yesu tuhudumie. Yes. Sante Mungu uliye hai. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na hata kuamini, tuseme amen.
Umeinuliwa juu.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Uumbaji na ukusifu, takatifu twakuabudu, Mfalme umeinuliwa juu.
Tuketi, tuketi, tuketi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hey, jamani, amen. Mpaka tuje tukusaidie kusema amen. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako imekuponya. Hilo ndilo neno tunalosimama nalo siku hii ya leo. Ilikuwa tarehe 15 ambayo ni Jumamosi ya juma lililopita. Tulitembelewa na watu wawili hapo nyumbani kwetu, ni mme na mke, lakini wakiwa wamebeba mtoto mchanga. Ninawafahamu na historia yao tuliwafahamu. Walikuwa ni watu ambao hawajapata neema ya kupata mtoto au watoto. Mume huyu na mke huyu walihudhuria maombi ya mfungo wa siku 14 mwanzo wa mwaka huu tulio nao, na moja ya vitu walivyokuwa wakimdai Mungu ni kufungua tumbo au kuwapatia uzao. Tuliomba nao mara baada ya maombi, saa zingine baba na mama wanakuja, tafadhali muombe. Tunaomba tena. Unajua huwa hatuchoki kuomba, tunaomba tu. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Mtu mwingine anaweza akachoshwa akasema, mbona maombi ya kila wakati nimekuombea? Tunaomba tu, maana imani ya mtu anaijua Mungu mwenyewe, na sisi tumewekwa kama channels za kurelease kila ambacho Mungu amekusudia. Sasa wakati wa Mungu yeye anafanya. Sasa watu hawa wakasema, tulipomaliza maombi ya siku 14, baada ya siku kadhaa tuliona mambo ya tofauti kwa mama, kumbe alikuwa amepata ujauzito. Na kwa hivyo tarehe 14, hiyo tarehe 15, mwezi mmoja nyuma, ndipo walikuwa wamepata huyo mtoto, na walikuja kutusurprise. Hata sisi hawakutuambia ya kwamba kuna muujiza umetendeka, lakini walisema tutawasurprise. Kwa hivyo wakawa wamefika na tukashangazwa, tukatiwa moyo kwamba kumbe katika kile ambacho tunamwita Mungu, na hii ni ushuhuda ambao watu wanashuhudia Mungu kwamba liko jambo watu wa Mungu wakimwita Mungu, na Mungu kwa mapenzi yake anatenda. Bwana asifiwe. Imani yako imekuponya. Imani yako. Tunapozungumza juu ya familia hii, wao walisema tunamwamini Mungu na Mungu akawatendea. Iko nguvu katika maombi. Ninajaribu kuimagine kanisa lisiloomba, mchungaji asiyeomba. Ninajaribu kuimagine mwinjilisti asiyeomba au mtumishi yeyote, Mkristo yeyote asiyeomba, ni jambo la hatari. Jana najiandaa kwenda kulala, simu ikaingia. Hatujui tufanye nini, kuna shida nyumbani kwetu hapa. Tulipoisikia shida, mke wangu alikuwa mahali anatengeneza kitu fulani. Saa 4:30 tukaanza kujipanga kwenda mahali kutoa huduma. Tulimaliza saa 6:40. Tulipotoka nyumbani tulienda kumpitia ndugu Tuzo, tumemfikisha nyumbani kwake saa 7 kasoro dakika chache hapo, na sisi turudi. Lakini nini kilichotendeka? Adui alikuwa amekusudia kunyonga mtu mahali. Tukajaribu kufikiria usingizi utatufaidi nini badala ya kwenda kuhudumia mtu. Tulienda na mtu yule alikombolewa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati mwingine ninapozungumza juu ya unakuta mtu mwingine anajaribu kudharau kitu kinaitwa maombi, anadharau kuombaomba. Sasa tusipoomba tukwambie siasa. We are not politicians. Bwana asifiwe. Imani yako imekufanya nini? Imekuponya. Hilo ndilo somo tulilo nalo, tumekwisha kusomewa Luka Mtakatifu sura ya 18. Luka Mtakatifu sura ya 18 ule mstari wa 35 hadi 43 inasema, Yesu na wafuasi wake walipokaribia Yeriko, walimpita kipofu mmoja aliyekuwa amekaa kando ya njia akiomba fedha. Kipofu huyo aliposikia umati wa watu ukipita, aliuliza, kuna nini? Wakamwambia, Yesu Mnazareti anapita. Akaita kwa sauti kuu, Yesu mwana wa Daudi, nionee huruma.
Wale waliokuwa wakiongoza msafara wakamkemea, wakamwambia akae kimya. Lakini yeye akapiga kelele zaidi, Mwana wa Daudi, nionee huruma. Yesu akasimama akaagiza huyo mtu aletwe kwake. Alipokaribia, Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Akajibu, Bwana, nataka kuona. Yesu akamwambia, basi upate kuona, imani yako imekuponya. Akaweza kuona mara hiyo hiyo, akamfuata Yesu huku akimsifu Mungu. Watu wote walioshuhudia mambo hayo nao wakamsifu Mungu. Bwana asifiwe. Mwandishi wa kitabu hiki ni Luka mwenyewe, ambaye inaaminika ameandika pia kitabu kingine cha Matendo ya Mitume, na wanathiolojia wanasema ni kama ilikuwa ni kitabu kimoja, lakini kuna namna ambavyo iliweza kuwekwa vizuri na utofauti ukaonekana bado. Lakini lengo la mwandishi huyu Luka, anawaandikia au anaandika ili kuthibitisha imani ya Theofilo kwamba imani yake katika Kristo iko katika ukweli wa kihistoria. Anaandika habari ya mjumbe huyu wa Mungu au mtu anayesoma Yesu Kristo, anadhihirishwa alichokidhihirisha katika historia hiyo ni kitu thabiti na ni cha ukweli. Jambo la pili, anamwakilisha Yesu katika mwana wa Adamu ambaye alikataliwa na Waisraeli. Kwa sababu ya kukataliwa huku sasa ilisababisha Yesu kuhubiriwa kwa watu wa mataifa ili wajue mpango wa ufalme wa Mungu, kwamba katika kukataliwa kwake Yesu akahubiriwa huku kwingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo haya ni malengo mawili, lakini maudhui au yale mambo muhimu makubwa, characteristics za kitabu hiki Luka, jambo la kwanza anasisitiza ule umoja, anasisitiza ule upana wa Injili zaidi ya Injili zingine. Anachokisisitiza, amezungumza sana juu ya dhambi au watenda dhambi, amezungumza juu ya maskini, amezungumza juu ya watu waliotengwa, outcasts, kwamba hawa watu Mungu alikuja au Yesu alikuja kwa ajili yao. Na hii jamii ilikuwa katika jamii ya Wayahudi, lakini Yesu anaigusia sana, anaizungumzia. Na jambo la pili anazungumza kwamba Injili hii ya Yesu Kristo inayoletwa na Luka, anazungumzia juu ya huduma ya Yesu hapa duniani kwa upana, inasadikika zaidi ya alivyofanya Mathayo, Marko na Yohana. Lakini jambo jingine la tatu katika kitabu hiki utakuta Luka amesisitiza sana juu ya msamaha. Amesisitiza juu ya msamaha. Jambo la nne, Luka amesisitiza juu ya maombi. Katika huduma yoyote ile ya Yesu, kama kuna mahali Ukitazama Luka amesisitiza sana juu ya huduma ya Yesu ilivyokuwa imejawa na maombi. Ndiyo maana tunaalikana hata kwa ajili ya maombi kama kanisa liwe active, vibrant katika maombi, tuone Mungu kupitia kila ambacho ameweka, amekusudia kiweze kutendeka. Jambo jingine ambalo ni yanajitokeza katika injili hii, Luka anagusa baadhi ya maeneo ya mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, eneo la toba. Anazungumzia toba kwa ufasaha, lakini kwa kumzungumzia mtu mmoja mmoja alivyoweza kukutana na Mungu. Kwa mfano, anazungumza juu ya Zakaria, Elizabeth, Mariam, Simeoni, Ana, Martha, Mariamu mwingine, Simoni na Matayo, lakini yule mkuu wa watowashi, the centurion, amezungumzwa pia. Lakini kuna mama mmoja yule wa Naini, yule mjane, Luka amemgusia. Zakayo, Yusufu wa Arimathaya amemzungumza, amezungumza kibinafsi, individually amegusia. Kwa hivyo ni injili ambayo ukitazama maeneo mengine utaona vitu vichache, lakini yeye amegusa vitu kama hivi. Na jambo jingine, Luka mara nyingi amezungumza juu ya furaha inayoendana na wokovu, imani na wokovu. Luke often spoke of joy that accompanies faith and salvation. Unaona alichokibeba huyu Luka ndani yake. Somo letu leo linasema imani yako imekuponya. Luka anazungumza kitu gani? Imani ni nini? Waibrania 11:1 inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni hakika kwamba katika mambo ya imani tuna uhakika, na tena ni bayana ya mambo ambayo hayapo sasa hivi, tunaamini yapo. Lakini hii ni mlengo wa kwanza wa imani ambayo tunaiita ni katika eneo la miujiza. Unaamini juu ya jambo fulani ya kwamba Mungu atatenda, lakini ipo imani inayozungumzia ukiri, mahusiano ya Mungu fulani ambaye unamwamini. Sisi tunaamini Yesu. Katika Warumi 10:9-10 inasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Hiyo ni aina nyingine ya imani ambayo inatakiwa iwe ya kwanza kwetu, ya kwamba tunajipatanisha na Mungu, tunakuwa na ukiri wa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, halafu tunayaamini yale yasiyokuwepo, tunaamini na tunaona ni bayana ya kwamba yamekwisha kutokea. Hizo ni imani ambazo kama Wakristo hatuwezi tukakwepa, na tukiwa nje ya imani hizi tutakuwa na maswali ya kujiuliza, je, tunaamini nini? Sisi Wakristo tunaamini katika Yesu Kristo, na kupitia huyu Yesu tunaamini matendo makuu ya Mungu. Kama ambavyo nimemaliza kukwambia, watu hawa wamefunga ndoa miaka mingi, lakini wameomba, wametamani kuwa na mtoto, hawajapata. Wameenda kwa wataalamu, Wameambiwa hakuna shida yoyote, lakini shida iko bado. Yesu akawatendea. Hii ni imani ya matendo ya miujiza. Mistari tuliyoisoma inatupatia picha ya imani ya matendo ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema juu ya imani au muujiza wako, wako watu watakaojitahidi kukuuliza unamaanisha nini. Na wale watu waliotutangulia walipata shida na changamoto ya kuelezea juu ya imani yao. Yako mambo yanatendeka watu hawaelewi. Ibrahimu anaambiwa ondoka, kama yuko katikati ya watu wanaomzunguka, na anaambiwa ondoka mahali hapa, halafu anawaambia ninasikia sauti ya Mungu ananiambia niondoke. Yako maswali ya kuulizwa, akili yako iko sawa? Unaondoka hapa uende wapi? Katika shule ya mawazo, watu wanaoitwa philosophers wamegawanyika katika maeneo kadhaa kadhaa, lakini wako philosophers ambao ni secular, watu wasioamini katika mambo ya Mungu, na wako ambao wanaamini katika mambo ya Mungu. Na mtu mmoja anayeitwa Boa na Lycan walijaribu kuuliza, unapotuambia juu ya Mungu au juu ya imani, tusaidie kujibu maswali haya. Unasema juu ya Mungu, unatakiwa ujibu maswali. Unapotuambia juu ya imani, utusaidie kujibu mambo haya. Knowing who, unamjua nani? Ukifanikiwa kujibu hilo, tusaidie kujibu linalofuata. Wanauliza knowing which, unajua kipi? Ukifanikiwa kujibu hilo, basi tusaidie linalofuata. Knowing why, kwa nini unajua hicho kitu? Ukikwama kwama, watakushona swali jingine, watakuuliza knowing where, unajua wapi? Ukituambia huyu Mungu yuko wapi? Je, yuko Sinza? Anafananaje? Wako watu ambao walipambana, walijaribu kufanya utafiti, wanauliza na maswali haya. Tunao wasomi wengi leo Tanzania hii wanauliza. Wengine maswali, ukijibu hilo bado kuna swali jingine watakuuliza knowing when, lini unajua hicho kitu, unajua ni lini? Kama ni Mungu alizaliwa lini? Alijitokeza lini? Lini? Tuambie lini. Lakini sio hivyo tu, wanakuuliza knowing how, tuelezee ni namna gani unapotuambia juu ya imani, hebu tusaidie. Hawa ni philosophers ambao wanaleta vitu hivi kwa sababu wao wanasimamia, baada ya kuwa wamefanya upembuzi, utafiti, wanasimamia kitu kinachoitwa maarifa, knowledge. Usipotuambia kitu kilicho na mashiko juu ya elimu, ukituambia juu ya imani hatukuelewi. Wao wanasimamia juu ya maarifa, lakini kitu kingine juu ya imani, belief, wanasimamia jambo hilo, watakipima kwa njia hiyo. Lakini kitu kingine kweli, truth. Sasa ukituletea maneno maneno tu hatukuelewi. Na baada ya truth Kuna kitu ambacho lazima kiwepo kinaitwa justification. Huwezi ukatuambia tu bila kutuhalalishia, bila kutuhakikishia huyu Mungu naye mzungumza. Na mwisho wakasema sio justification tu, wanasema kuwe na fact. Hawa ni watu ambao walijaribu kutafuta, na hii elimu au haya mambo niliyoyasema wao wanayaita kitu kinachoitwa epistemology, ya kwamba ni elimu ambayo imefanyiwa upembuzi na uhakiki na ikaja na kitu kinachoitwa empirical, ya kwamba tunaweza tukagusa Mungu wetu sisi tunajua ni huyu, anafanana hivi, alianza hivi. Wanasayansi wanataka waguse, waone nyekundu, nyeupe, na wanapokuwa wamefanya hivyo, wao ndio wanaweza kutuambia wameamini. Ukiwaambia juu ya mambo haya, watakwambia bila kutusaidia kujua haya mambo hatutakuelewa. Ndo wakajitokeza watu wanaoitwa materialism, watu ambao wanataka waone kwa macho yao, ni marafiki wa watu wanaoitwa physicalism, watu ambao wanataka waone mambo ya mwili. Na watu wa namna hii ni watu wanaotaka waone ushahidi. Hebu sikia katika Wakolosai 2:8, Paulo akazungumza jambo mahali pale la kuwasaidia, la kutusaidia. Bwana asifiwe. Wakolosai ile 2 mstari wa 8 inasema hivi: angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, philosophy, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hivyo yako mambo ambayo ukizungumza juu ya imani unaulizwa, wewe unasimamia nini? Uko wapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wale wasomi wanafilosofia wasio wa Kristo, wasioamini katika Mungu, wamejikita katika kulitazama neno kitofauti na kulifanyia maamuzi bila kuamini yuko Mungu anayeweza. Kwa hivyo kutazama kwao hawamtazami Mungu na kumuona katika mazingira hayo. Lakini ninachotaka kusema mahali hapa, imani ni uhakika wa mambo yasiyoonekana, ni bayana ya mambo yanayotarajiwa. Sisi tunaamini hivyo. Sisi tunaamini hivyo. Bwana asifiwe. Tunaamini hivyo kwa sababu gani? Sisi ni wa Kristo. Tunaamini hivyo. Haleluya. Kila mmoja ana imani kulingana na kipimo chake. Imani yangu katika jambo fulani haitalingana na imani yako katika jambo hilo hilo. Tunaweza tukawa Wakristo wote hapa tunaamini juu ya Yesu Kristo atakuja, lakini kuna wengine tunaweza tusiamini mambo fulani, lakini bado kuna mahali ambapo tunakutana. Wakristo hatutazami mambo katika imani moja au mtazamo mmoja. Tomaso alikuwa na imani, lakini alidhihirisha imani yake kwa namna yake, japo ilimgharimu na Mungu na Yesu alimwambia Tomaso, wanaheri wale wanaoamini bila kuona. Yeye alikuwa anataka kuwa empirical, mtu wa kugusa, wa kuona. Lakini Yesu akamwambia, Wana afadhali wale ambao ni nani empirical, wasiotaka waone mambo ndiyo waamini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna watu hawaamini katika miujiza, maombezi. Kuna watu hawaamini kuja kanisani. Tena leo utandawazi umewasaidia, mimi nitakaa tu nyumbani, ibada si ni pale pale, popote pale. Kwa hivyo wengine wanasema mimi nitakaa nyumbani. Inawezekana unanitazama ni moja ya hao watu. Inawezekana una sababu yako, uko hapo hospitali, uko hapo nyumbani, lakini nataka kusema hivi, imani ziko tofauti tofauti, na wako watu wasioamini kutoa zaka. Huyo naye ni imani yake, sijui yuko oriented na Biblia gani, lakini ni imani yake, na mengine mengi. Lakini ukweli ni kwamba kama wewe unajua juu ya Masia Yesu Kristo, tunaamini kwamba hata leo atatenda mambo makuu ya miujiza. Bwana asifiwe. Yesu anaingia Yeriko. Akiwa anapita, ana umati uko na yeye. Akiwa anaendelea, kumbe kuna kipofu. Kipofu huyu, Biblia inasema aliposikia watu wengi wanapita, wanaongea, wananong'ona, wanazungumza mambo, akauliza kuna nini? Jirani akamwambia Yesu mwana wa Daudi anapita. Alikuwa ameshasikia habari za huyu Yesu Masia. Huyu jamaa kipofu ambaye hajaona tangu kuzaliwa kwake. Hebu sikia kilichotokea ni kwamba akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Kuna mambo yalijitokeza. Wale watu waliokuwa wakiongoza msafara wakajitahidi kuzima huyu mtu, kumnyamazisha. Wewe hujui huyu ni mkuu, hujui utamsumbua, hujui utamchelewesha, ana mambo mengi. Aliposikia hizo sauti za kunyamazishwa, ni kama vile walimstimulate, ni kama vile waliongeza gia, ni kama vile walimwambia sauti uliyoisema mwanzoni haikutosha. Akaongeza sauti nyingine ya ajabu, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Yesu aliposikia sauti ile, ndani yake ilikuwa na mashiko, ndani yake ilikuwa inadai kitu ndani yake. Yesu alipomtazama yule mtu, alipomsogelea, akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Kumbuka huyu ni kipofu. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu alipomuuliza huyu ndugu, akasema nataka kupona. Kipofu wa macho hawezi kuwa anaona. Anaweza kuwa amekuwa kwa kusikia, kwa kusimuliwa. Huwa kuna kitu kinaitwa rangi fulani, huwa kuna miti, huwa kuna hivi, lakini yeye alikuwa na changamoto hiyo. Alikuwa amesikia habari za Yesu na uweza wake. Alipopata nafasi hii aliitumia vizuri, akamwambia Yesu, nataka kupona, nataka kupona. Kipofu alitambua kuwa upofu au shida yake inaweza kuondolewa na Yesu. Natamani uone hivi leo. Bwana asifiwe. Natamani uone hivi leo kwamba upofu wako wa rohoni hauwezi kuondolewa na kukaa kanisani. Hauwezi kufanya mambo mazuri mpaka imani yako ielekezwe kwa Yesu Kristo. Kuna upofu wa rohoni. Kweli kwa macho unaona, Lakini yako mambo inawezekana haujui, hauoni. Ni kweli umedumu kwenye dhehebu lako, umedumu hapa CCT, lakini unaweza ukawa ni mtu ambaye ni kipofu, hauoni mambo. Sio lazima leo Yesu aponye vipofu, japo wanapona. Haleluya. Inawezekana na inatendeka, lakini anatamani kuondoa upofu wako wa rohoni ambao ndani yao Mungu wa dunia hii, Biblia inasema hivyo, Mungu wa dunia hii, Mungu ya herufi ndogo, amepofusha fikra zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu. Paulo anazungumza kwa Wakorintho, anawaambia wana Mungu lakini sio Mungu ambaye ni Yahwe. Kumbe wanadhani wanaona, kumbe hawaoni. Kuja kwako kanisani haimaanishi umeokoka. Kuja kwako kanisani haimaanishi umeshaondolewa upofu, mpaka pale umekutana na Yesu ukabadilishwa, ukakubali kutembea na huyu Mungu katika maisha yako. Mathayo 15:14 inasema, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili. Tunapozungumza juu ya imani yako imekuponya, kipofu huyu analeta picha ya upofu au kanisa ambalo au watu ambao maisha yao yamepofushwa, yanahitaji kukutana na Yesu. Kipofu huyu alisaidiwa na Yesu na sio viongozi wa Kiyahudi. Kumbuka viongozi hawa walikuwa kinyume na mambo mengi ya Yesu, kwa hivyo wao walikuwa ni watu wa kupinga. Ndio maana huwa sishangai huku makanisani kwetu watu wanapopinga mambo ya Mungu. Sikiliza, wengine ni upofu, wengine ni upofu, lakini Yesu anatamani kukutana na maisha yetu, atuondolee upofu. Yesu anazungumza, anaonyesha Jewish religious walivyokuwa vizuizi wa watu kukutana na Mungu katika maisha yao. Ukisoma hiyo Luka tuliyoisoma mstari wa 39, inasema hivi: basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, e mwana wa Daudi unirehemu. Wapendwa, sikia, kuna nyakati unataka kupiga hatua, mme wako, mke wako, watoto wako, ndugu zako, viongozi wako, sijui nani ndiye anakuwa kizingiti, mtu wako wa karibu. Hapa watu waliokuwa wanaongoza ule msafara, huyu mtu kumbuka, amekutana na Masia, lakini wako watu wanamwambia nyamaza, nyamaza. Walipomwambia hivyo, alipaza sauti yake zaidi na akamwita Mungu. Haikuwa mara ya kwanza mtu kuzuiwa kukutana na Mungu. Viongozi wa dini ya Kiyahudi walijaribu sana kuwazuia watu wasimwamini Yesu. Kadri walivyowazuia ndivyo walivyozidi kuongezeka katika kuamini. The opposition caused the man to be even more adamant. Adamant ni ile kutokutikiswa, being wavering. Ile kutokuondolewa kwenye imani yake, immovable. Yani walipomzuia ndipo akasema sasa hamnijui, ndipo akakaza kuonyesha ya kwamba ninamhitaji huyo mtu, na Yesu alikuwa amejua, akamponya. Mtu wa Mungu uliyeko hapa asubuhi, imani siyo lele mama. Kumwamini Mungu sio lele mama.
Kumwamini Mungu sio kuja tu hapa kanisani na kusema nini. Lazima usimame imara. Bwana asifiwe. Haleluya. Mimi sielewi unapokutana na mizengwe, unapokutana na majaribu, sijui hayo ndo yanakufanya unyamaze kabisa. Sikia, tumewaita kuja kwenye maombi wiki lijalo, njoo tuombe, tutafute Mungu. Kanisa lisiloomba ni kama sijui chama gani. Njoo tuombe. Haleluya, haleluya. Mimi nakuacha na mambo matatu haya uende nayo. Mambo matatu ya msingi ya muhimu. Jambo la kwanza, uwe na hamu ya kukutana na Mungu. Uwe na hamu, create that desire, cultivate an atmosphere ya kukutana na Yesu. Uwe na hamu. Haleluya, haleluya. Hebu nisaidie kuangalia jirani yako kama anatengeneza hiyo hamu ya kukutana na Mungu. Anaitengeneza. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ile mstari wa 36 na 37 imezungumza hiyo hamu. Jambo la pili, uwe na imani katika Yesu. Uwe na imani katika Yesu, sio kitu kingine. Kipofu aliamini Mungu, aliamini Yesu ya kwamba akikutana na huyu Yesu ataponywa. Amini katika Yesu, sio kitu kingine, sio kitu kingine. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tumekutana na watu wengi wamekimbilia kwenye imani mbalimbali, mpaka wengine wameharibikiwa. Tamani kukutana na Yesu, mtafute Yesu, tamani kukutana naye, uwe na imani katika Yesu. Kanisa hili hatutakimbia kimbia kutafuta msaada mahali kwingine, kwa sababu tutakapoita uwepo wa Bwana, uweponi mwake tunapata suluhisho la mambo yetu. Sema amen. Haleluya. Uweponi mwa Bwana tunapata suluhisho la mambo yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Na jambo la mwisho, unapokuwa umekuwa na hamu na ukafanya hayo mazingira ya kumwamini Mungu, ukamwomba na kumwita akatenda. Jambo la tatu, mtukuze Mungu kwa yale aliyotenda na atakayotenda. Praise him. Praise God for the things that he has done and the things that he wanna do. Atafanya. Wewe mtukuze. Hata kama unaona leo ninahangaika, lakini amini katika Yesu. Uwe na bidii katika kumtafuta yeye. Uwe na imani katika Mungu, na sio kukimbilia kwa waganga, na sio kukimbilia kujiua, na sio kukimbilia kwenye mambo mengine. Yeye ukishakuwa na hamu na yeye, ukamwamini yeye, atakutendea kwa mapenzi yake, kwa imani yako. Yesu akasema, imani yako imekuponya. Shangilia Yesu, maana hata wewe Yesu atakuponya, Yesu atakuinua, Yesu hatakuacha. Haleluya, haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Imani yako itainua biashara yako. Imani yako itainua ndoa yako. Imani yako itainua masomo yako, itaponya masomo yako. Imani yako inakuletea huyo mwanaume anaye zubazuba mahali anatakiwa aje akwambie ni mimi ndiyo mme wako, atafanya. Haleluya. Sijasikia amen za watu wanaotarajia kuolewa. Oh, amen, amen. Sijasikia amen za vijana wanaotarajia, hawa akina dada ambao hawajatoka toka wakakutana, oh, bado wamejificha ficha. Vijana wanaosema yuko anakuja, yuko anakuja. Nisikie hizo amen. Amen, amen.
Nisikie imani au emeni za watu wanaosema hivi karibuni tutafungua maofisi makubwa huko Dubai, huko China, huko na huko kwingine. Sijasikia hizo amen. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe.